Mambo mrembo.
Poa.
Kusema kweli nimevutiwa sana na wewe, nimetokea kukupenda. Yaani nilivyokuona moyo wangu ulifanya paa kama nimeona nyota ya jaa imedondoka mbele yangu. Kusema kweli nakupenda.
Hivi we kaka, ndio kwanza tumeona mara ya kwanza. Tena tumekutana njiani. Maana ambayo unanipenda?
Kuonana mara ya kwanza na mwanzo mzuri wa kujuana mimi na wewe. Ombi langu lilikuwa ni moja tu. Naomba unipe nafasi katika moyo wako.
Ila mimi naogopa. Mama yangu ashawahi kuniambia kwamba nisichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu mimi bado mwanafunzi.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nitakulinda kwa sababu nina nia njema sana na wewe. Pia kama utojali, tunaweza tukabadilishana namba zetu za simu.
Sawa, kuhusu namba ya simu mimi nitakupa. Ila naomba usinisumbue sana, ombi lako mimi nitalifikiria.
Oh, okay. Unaongea sana. Unaweza ukanisave Midos au vyovyote unavyotaka kama ni mpenzi.
Ningekuwa adhabu nisingecha
Subiri kidogo.
na chechemea.
Unaweza ukachukua hii hapa. Nitawekea vocha.
Sijazoea, sijazoea.
Hivyo mwanamke una akili kweli wewe? Una akili sawa sawa? Eh? Masuala ya ndani unapeleka nje. Una akili kweli wewe?
Sasa mume wangu, kwani kumwambia kakaangu ni kosa?
Mume wangu kumwambia kakaangu ni kosa. Mbona mwingine umwambii? Mbona vingine umwambii? Ninakunyanyasa wewe? Ninakunyanyasa? Sikuachia kula mimi ndani.
Unaniachia buku inatisha nini humu ndani?
Aha, nakuachia buku ndosha nini? Sasa kuna wengine hata hiyo buku hawapati. Sasa nakwambiaje, utakuwa ni mwendo wa buku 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 mpaka ukome. Alafu usiniangalie. Sasa nakwambiaje, nimekupiga na kumwambia kaka yako.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Na chechemea, na chechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina.
Dogo wangu. Dogo wangu mwenyewe wewe.
Kaka vipi?
Shwari. Ila mengi nimekutana nayo huko yanafurahisha, maana mwenyewe moyo wangu umesuhuzika kabisa.
Niambie.
Moja ya kwanza. Hivi yule kenge maji yupo?
Yule jinga taa yupo. Tangia ameondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Achana naye maana ataniharibia mudi. Sasa mdogo wangu, kuna jambo nataka nikupashe. Sasa ndo utulie mdogo wangu.
Pange kangu. Jambo gani hilo?
Sasa nikwambie, hivi karibuni unaenda kuitwa wifi.
We. Sijasikia vizuri. Na karibia kuita nani?
Nimekupatia wifi yako mkali. Yaani amenyoka hivi kama lula. Na hapa nilipokuja kizuri zaidi nilipofika mlangoni tu katumia text hapo hapo kaniambia naitwa Leila, nimefurahi kupata namba yako. Wewe acha ngoja nitakuletea tu.
Sio nakuja naye siku afu namba huyu ndio wifi yako, afu wifi yenyewe mbaya. Sijui shepu ana, kiuno chake kimekaaje, macho haeleweki, nyuma sio mbele, mbele sio nyuma. Yaani akifika tu pale mlangoni namfukuza. Kama unavyojua mdogo wako.
Ndio ashaka mimi kakako Midos. Midos mzee wa kuchagua chagua. Sinaga shombo.
Wewe tena kichefuchefu, sijui umetokea wapi? Yaani tangia asubuhi ulivyoondoka ndio unarudia sasa hivi. Nyumba chafu, vyombo vichafu, ndani hakujapikwa, unamtegemea nani kufanya kazi hizo?
Sikia wewe beach boy. Yaani hapa ndani usijibebee mamlaka kama hayo. Sisi ndio wenye mamlaka. Wewe huwezi kuondoka bila ruksa, bila kumwaga yoyote. Yaani vitu vingi umevitelekeza. Usafi, upishi, unajichukulia tu, unajiona wewe ndio noma humu ndani, au sio? Nasikia. Nitakunyoosha. Na hivi mama hayupo, wewe utakoma.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya.
Yaani kaka yule mimi simpendi.
Nisingechagua nipe na chechemea, na chechemea. Kuna muda nataka nitetee, dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima sijazima.
Dada samani.
Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Dadangu, yani sijui nikwambie nini. Yani nimezunguka sana, sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Nimetokea kukupenda bure tu. You are so beautiful Africa.
Mungu. Dunia simame nipande nijionee. Hivi upo sawa sawa kweli? Kwa muonekano wako na muonekano wangu, hivi unaona tunaweza tukawa sawa au tukawa pamoja? Unavyojiona wewe na mimi tupo sawa?
Ndio tunaendana, ndio maana hata Mwenyezi Mungu aliumba mwanamke na mwanaume kwa sababu tunaendana. Au nina kasoro gani?
Sikia kakangu, usinipotezee muda. Alafu nikwambie usichokijua. Mimi na wewe hatuendani. Siku nyingine ukiniona popote pale napita, iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha. Umenielewa? Shenzi wewe.
Mchawi jombo tu hiyo, buku tu unakula. Hiyo lazima niichape hiyo.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Watu wengine kwa vijana sisi.
Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Na chechemea, na chechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepe.
Kaka! Kaka! Kaka!
Nawe nini tena asubuhi asubuhi kelele?
Unakumbuka nimekwambia mume wangu ananitesa?
Ehe.
Hapo nilipotoka nyumbani amenipiga.
Amekupiga? Kwa hiyo ina maana haya yote tuliongea kayaacha hapa hapa. Kwa hiyo kaniona mimi kama babu yake. Kwa maana kila siku uje hapa mume mume, huyo mume kawa nani? Amanda. Sasa sikia. Sasa hivi nataka nijiandae niende kazini. Jioni nikirudi nitakuja kwenu.
Sawa kaka. Hii ndio mimi nimeichoka, nimeichoka, nimeichoka kaka.
Sawa, nenda, mimi nitalifanyia kazi.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Na chechemea, na chechemea, kuna muda nataka nitetee.
Dada, hivi umeridhika kukaa meza moja na huyu kichaa? Una enjoy kula naye meza moja?
Kaka, nimemkuta nimwambia atoke kakataa. Na kasema atanipiga mabao.
Anathubutu kusema nini?
Atanipiga.
Atakupiga kwa ajili ya chakula ambacho hajui gharama yake.
Hivyo hivyo kaka, mkomeshi.
Enjoy your food.
Basi kula na hicho.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Mama. Mama samani. Mama yangu shikamoo.
Marahaba mwanangu. Hujambo?
Sijambo mama. Samahani mama kukupoteza muda wako.
Samahani.
Nilikuwa naomba unisaidie 200. Nikanunua hata mandazi mawili nipate kula mama yangu. Toka jana asubuhi sijaingiza chochote tumboni mpaka muda huu sasa.
Mwanangu, sasa 200 itakutosha nini?
Mamangu, hiyo kwa upande wangu ni kubwa sana. Kuna wakati na kadi siku mbili sijala mpaka tatu. Naomba nisaidie mama yangu. Nipate chakula mimi mwanako. Maana sasa hivi nguvu zishaniishia. Mpaka kiafya sana jiona siko sawa mama. Na haya mazingira ninayoishi yananitia maradhi. Naomba mamangu nisaidie nikapate japo chakula.
Kwani shida ni nini mpaka umefikia kuwa hatua kama hiyo?
Mamangu, ni story ndefu sana nikuhadisia. Maana mimi mwenyewe moyo wangu unaniingia simanzi. Maana toka wazazi wangu watoke duniani nimekuwa ni mtu ambaye sina mwelekeo na tangatanga. Hata ndugu, familia yangu, jamaa na marafiki wote kwa sasa wamenitenga. Hata mali nilizoachiwa na wazazi pia wamezichukua ndugu na kunitelekeza, kuniacha katika mazingira ambayo hayastahiki. Ndio maana mpaka muda huu naishi maeneo haya. Kuokota kwangu machupa ndio pananipa riziki ya kupata kula. Nitaokota chupa zangu, naenda nauza, napata chakula.
Pole sana mwanangu. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, una mikono, una miguu na una macho. Sijui umenielewa eh? Kwa mimi binafsi nipo tayari wewe kukusaidia. Umenielewa mwanangu? Niko tayari kukusaidia kwa moyo mmoja mwanangu. Sawa eh? Na sasa hivi inabidi tuende nyumbani ukapate chakula, then mengine tutaongea baadaye.
Sawa mama, asante sana mama yangu.
Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Sawa? Kwa hiyo usinipigie mimi magoti.
Sawa.
Haya twende.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee.
Muha naomba vocha. Hebu.
Muha mrudishie na nitandikie. Shika lake.
Asante.
Okay. Dada. Samani. Samani dadangu.
Bila samani.
Unajua wewe ni mzuri, umependeza, umewaka sana. Moyo wangu umevutiwa sana na wewe. Kama hautojali, tubadilishane mawasiliano, tuwasiliane.
Kwa hiyo vocha ya buku ulionunulia pale dukani?
Sio kwa ubaya,
Ila
nimevutiwa tu na wewe.
umenitolea buku pale ya vocha. Nilikuwa na pesa yangu. Nilikuwa na uwezo wa kununua vocha. Ila umetaka kunisaidia, umeninunulia. Yaani nini kunisimamisha njiani na kuniomba namba? Haya ndo mambo ya sasa mpana utakiwa.
Kisema shomi.
Show me.
Yeah. Poa.
Da. Ni bora hata mwanangu umetokea. Maana hapa njia ilikuwa inaniskoti kinoma. Sema nini? Wewe chezesha tu hizo chapati, si tuvimbe.
Oa, sio poa. Nimeenda dukani kwa Mangi pale nikamkuta mtoto mmoja mkali ananunua vocha. Oh Mangi, naomba vocha. Nikasema ah, Mangi bwana, hiyo vocha mpe, mimi namlipia. Huku na huku mtoto ili ataka kuondoka, tukamwambia sister, subiri hapo. Mtoto akasimama. Aliposimama mwambia, ah, nimekuelewa, naomba namba. Umeona wangu mtoto? Kwa mimi namba sitoi hivi hivi. Nilichokifanya mwanangu, nikachoma ile liteni. Nikamwambia andika namba hapa. Mtoto.
Unasemaje wewe?
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.